Unasoma?
Sisomi.
Unasoma. Umemaliza mwaka gani?
Mwaka huu.
Form 4 au chuo?
Chuo.
Chuo gani hapa?
UDOM.
Ah, umechukua degree au nani?
Degree.
Okay, ah, mimi najua. Mitatu, miaka mitatu, sita. Ah, wewe usidanganye, usidanganye.
Sina.
Kwa hajatokea yule atakwambia "Tss, wewe sasa mimi nakupenda na nini?" Eh? Hajatokea?
Yupo.
Eh, sasa unajua umepita wangapi?
Mm?
Wangapi tena? Mpaka leo hii wangapi?
Unapita nao? Watatu.
Eh, hii umesikia watatu. Watatu. Bora sikwambia. Hesabu zao watatu. Ah, sio kweli bwana. Sio watatu.
Ah, sasa unajua Ni kweli watatu.
Mimi najua. Ni tano. Ah, ni tano.
Ni watatu.
Watatu.
Eh.
Hapo umedanganya, hapo umedanganya hapo. Hapo umenipiga za uso.
Sio kudanganya bwana.
Hapo umenipiga za uso.
Sio kudanganya, ndio kweli.
Kweli watatu.
Mm.
Tu. Dada. Sema ukweli.
Watatu tu. Mmoja Dodoma, mmoja.
Mmoja Dodoma,
Watatu wale
Eh?
Mmoja Dodoma, mwingine?
Eh? Ah, wengine ni wa story tu.
Wengine wapiga na story.
Eh, wengine ni wa story tu.
Sawa. So uko fresh. Uko flexible. Okay. Tayari? E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Shagilly Online TV? E bwana, bado tupo katika viwanja vya Square na tunapiga story na watu mbalimbali ambao tunakutana nao hapa katika viwanja hivi vya Square, na kipindi hewani ndani ya 18 na tunawabananisha watu hapa ndani ya 18 watueleze siri zao. Okay, lakini niko na dada yetu hapa na yeye pia atafunguka ya kwake ambayo tutamuuliza hapa swali. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Gili. Lakini pia mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha video zetu mpya. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Ni mzima.
Hivi kwa jina unaniambia nani?
Hekima.
Oh, Hekima. Mimi naitwa Bahati.
Sawa.
Umependa kukutana na mimi leo?
Ndio.
Kweli?
Mm.
Enjoy.
Mm.
Haya. Umeniambia umesoma mpaka
Degree.
Degree. Umehitimu mwaka huu.
Ndio.
Okay, hongera kwanza.
Asante.
Najua miaka mitatu eh?
Ndio.
Alafu kuna ile ya 5 na 6.
Ndio.
Alafu kuna ile minne ya sekondari.
Ndio.
Okay, hongera.
Mm.
Hivi hujawahi kuwa na baby kweli?
Nimewahi.
Wangapi? Tangu tuanze na nani kuanzia sekondari.
Nimesahau.
Umewasahau sekondari? Kuna wale kupiga nao story darasani.
Wakupiga nao story darasani? Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili.
Form 1 hadi form 4 wa story.
Wa story.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mlipomaliza form 4 mkakutana.
Mm. Hatukutana.
Ah, wewe sema kweli.
Hatukutana.
Ndio story tu zikaisha.
Mm.
Ah, wewe sema kweli bwana.
Ndio hivyo. Ndio hivyo hatukukutana.
Haya, 5 na 6.
5 na 6, 5 na 6 sikuwa na baby kwa sababu nimesoma single tu.
Ah, mlikuwa mmesoma ile shule ya jinsia moja?
Mm.
Kweli?
Ndio.
Ila siku na kurudi nyumbani kuna wale wa nyumbani kwamba ukirudi una miss kwamba nikirudi tu nyumbani lazima nikaonane na Juma.
Huyo wa nyumbani ni muhimu.
Muhimu.
Mm, alikuwepo.
Ehe.
Mm.
Na yeye kwa story.
Ah.
Ah, huyo kweli kweli.
Eh, wa kweli kweli.
Bwana, huyo ndio yuko wapi sasa huyo watatu huyo yuko wapi?
Mm?
Huyo watatu yuko wapi?
Yupo hapa hapa Dodoma.
Ah, ni Dodoma.
Mm.
Yaani ni hapa Dodoma.
Huyo ni tofauti na huyo mwingine.
Ah, sasa yani na wewe hapo nyumbani kabisa ni hapa Dodoma.
Hapana.
Ni wapi?
Iringa.
Okay. Kwa 5 na 6 umesomea hapa?
Mm.
Okay. Sawa. Eh, na huyu mwingine?
Mm?
Huyu wa chuo sasa.
Huyo wa chuo. Yupo.
Ni mmoja au wawili?
Mmoja.
Chuo.
Mm.
Mwaka wa kwanza hujamchiti.
Mm.
Mwaka wa pili hujamchiti.
Mm.
Mwaka wa tatu hujamchiti.
Mm.
Kweli?
Ndio.
Wewe ndio amekuchiti.
Ah, mimi sijui kama amenichiti au vipi, ila mimi sijamchiti.
Hajawahi kukuchiti.
Sijui kama amenichiti au vipi.
Na ulikutana naye mwaka wa kwanza au mwaka wa pili?
Wa pili.
Mwaka wa pili.
Mm.
Kwa mwaka wa kwanza ulikaa single.
Ndio.
Kabisa.
Mm.
Kweli?
Mwaka wa kwanza nilikuwa naye wa nyumbani huyo huyo.
Ah, kwa mwaka wa kwanza alikuwa nyumbani. Kwa hiyo baada ya kufika chuo kamwacha nyumbani.
Ah, naye nipo naye.
Wewe umesikia hiyo? Kwa mpaka leo uko naye.
Eh, wa
Kwa nyumbani yupo, ukienda nyumbani fresh.
Eh, utawala.
Ukija huku nini utawala? Eh, hongera sana eh. Ila umezungumza ukweli. Umezungumza ukweli. Wengine wao wanaficha. Ah, ila hapo nimehesabu kuna wa chuo, kuna yule wa nyumbani, alafu kuna wawili wale.
Ah ah, mmoja bwana, nikwambia nilikuwa nao watatu.
Watatu.
Mm.
Ah, ila hapo umewataja wawili, kuna huyo wa nyumbani, kuna huyu yeye watatu yuko wapi sasa?
Nimekwambia.
Eh?
Watatu.
Eh, watoto kwa
Watoto yuko wapi? Ndio alikuwa kule wa form 1 hadi form 4 yule.
Ah, form 1 mpaka form 4.
Eh.
Sasa kule ulisema wawili.
Au ni wa story.
Ah, kumbe walikuwa wa story alafu kuna mwenyewe original.
Mm-mm. Alikuwa ni wa story tu wote wawili.
Ah, sasa na huyo mwingine?
Huyo mwingine sasa ndo nyumbani huko huko form 1 hadi form 4 ndo alikuwepo sawa nyumbani, yule ndo mwenyewe mwenyewe.
Ah, kwa nyumbani ana muda mrefu yani. Alikuwa kwa nyumbani lakini hao wa story huko nyumbani.
Mm, huko shuleni.
Shuleni.
Mm.
I see. Haya, bwana umetisha sana. Okay, bwana mtazamaji wa Shagilly Online TV, tupiga story na sister yetu hapa ametueleza, ila mimi nilichopenda bwana amezungumza ukweli. Yeye hajaficha ficha sana, amezungumza ukweli kwamba amepita na watu kadhaa na nini hivyo. Sawa, haya ni maisha tu halisi ambayo huwa tunaishi na kila mtu kuna watu ambao amepita nao sana, au sio? Eh, bwana mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Gili, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Itakuwa mtu wa kwanza pale ambapo tunapandisha video zetu mpya. Bye bye.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.